Tunakushukuru kwa ajili ya ujio wako na kujihudhurisha katikati yetu katika kipindi hiki cha ibada. Asante pia kwa ajili ya sasa ambayo unakwenda kujihudhurisha kupitia neno. Tunajiweka wakfu mikononi mwako tukikuruhusu Roho Mtakatifu ukasimame katika nafasi yako ili ukapate kusema nasi, kusema na nafsi zetu na mioyo yetu, ili tukapate kusimama katika nafasi zetu kama Bwana ulivyokusudia. Katika jina lako Kristo tumejiweka wakfu sasa mikononi mwako, tukiomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu ametupenda na ametupa neema ya kukaa mbele zake tena siku ya leo. Ni nafasi ya pekee ambayo tumeipata na tuna sababu ya kumbariki Mungu kwa ajili ya hilo. Amen. Amina. Basi tutaweka tu utangulizi kidogo kwa kile ambacho tunatakiwa kujifunza, maana sasa ratiba haikuwa yetu, ilikuwa ya kwake. Alafu mchana ndio tutaingia kwenye kujifunza. Tuna somo ambalo tutaliangalia, somo fupi ambalo linatuambia Mungu ni mwekezaji. Mungu ni mwekezaji. Na sijui kwa nini aliweka hili neno aliponipa jana usiku. Mimi mwenyewe sielewi. Lakini nalisema kama alivyosema na yeye anajua atasema kama alivyokusudia. Amen. Mungu ni mwekezaji. Tena ni mwekezaji mzuri sana. Tena ni mwekezaji mwenye mahesabu mazuri yasiyopigwa kibinadamu. Mahesabu ya Mungu hayaendi kwa mbele kama ya sisi wanadamu yanavyokwenda, kwamba unaona moja alafu mbili, kwa maana moja na yani 1 + 1 unapata mbili. Mahesabu ya Mungu yeye yanaenda tofauti, yanarudi reverse. Ya mahesabu ya Mungu yanabeba kupungua na sio kuongezeka. Hayo ndio mahesabu ya Mungu. Lakini mahesabu yetu sisi yanakwenda kwa mfumo wa kuongezeka. Sasa Mungu ni mwekezaji na mahali anapowekeza biashara yake ni kwa wanadamu. Hana mahali kwingine. Anawekeza kwetu sisi. Na anapowekeza kwetu ndio hapo sasa anaanza mahesabu yake yakiwa yanaanza katika wingi. Lakini siku hadi siku mahesabu yake yanaendelea kupungua, kupungua, kupungua mpaka yanafika kwenye zero. Hayo ndio mahesabu ya Mungu. Yanapokwenda kwa mfumo wa kuongezeka, Mungu anapata hasara, haingizi kitu. Yakienda kwa mfumo ya kupungua, anapata faida. Ndio hesabu zake zinavyokwenda. Na sisi mimi sijaelewa anataka kutufundisha nini. Kusema ile naombeni wewe wa kweli, mimi sijui anataka kutufundisha nini, sijui. Kwa sababu nimetafuta hata hiyo maana sijaielewa bado, lakini nafikiri mwenyewe nitaielewa hapa hapa kama ambavyo nimeanza kuielewa sasa hivi. Mahesabu yake hayaendi mbele, hayaongezeki. Mungu hana plus, ana minus. Plus ndio kuongeza. Mungu hana kuongeza, anakupunguza. Hayo ndio mahesabu ya Mungu kwenye investment yake, kwenye biashara zake anazofanya.
Kwa hiyo mitazamo tunaona inatofautiana. Mtazamo wa kibinadamu katika mahesabu ya kuwekeza na mtazamo wa Mungu katika mahesabu ya kuwekeza. Mtazamo wa kibinadamu katika kuwekeza, nitakuwa na hela kidogo, lakini nitatazamia kupata nyingi kutoka kwenye hiyo hela. Sasa yani hiyo hela ambayo ninayo. Kwa hiyo hiyo hela ndio nitakao kuwa naitazama, niitumikishe, iongeze, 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 mtaji uongezeke mpaka nifike kuwa yule ambaye nili hivyo, kwamba nilikuwa nina ndoto zangu, nina hivyo kwa ajili ya maisha, niweze kufikia hapo. Lakini sasa Mungu yeye anapofanya mahesabu yake ya biashara anayofanya, anaangalia na kufanya mahesabu yake kwenye kupungua, akiwa ule mtaji wake yeye lazima upungue ndio yeye aongezeke, yani apate faida. Mtaji alio nao ukiongezeka, yeye anapata hasara. Kwa hiyo hayo ndio mahesabu tunayosema anakwenda nayo reverse. Ni mwekezaji ambaye ana mahesabu ya aina yake na ya kipekee, na hakuna kinachoweza kuongezeka kwake, lazima kiwe kimepungua kwanza ndio kinaweza kikaongezeka, kikazalisha, yani ndio kina mzalisha kitu. Ile biashara tuseme inachanganya na inaleta faida katika ufalme. Sasa tukiangalia tunaona kwamba mtaji wa mwanadamu ni pesa, ndio aweze kuzalisha ile pesa iweze kuongezeka. Kwa hiyo macho ya mwanadamu anapotazama pesa, anaiangalia ile pesa kwa macho ya maongezeko, kwa maana kila anapoinvest anataka ione faida inayotokana na ile, yani akiinvest pesa anataka aone pesa. Unaona eh? Una invest pesa, unaona pesa, ndio pesa hiyo unaenda kufanyia kitu. Kama sio utanunua nyumba, utanunua chakula, utanunua nguo, utafanyaje? Lakini mtaji wa mwanadamu ni pesa, na pesa inatakiwa izae pesa. Lakini tunaona kwamba tunapokuja kwa Mungu, haya mahesabu ambayo tunayoyazungumza yamebeba sura ambayo mtaji wa Mungu ni mwanadamu. Mungu hana mtaji mwingine, mtaji wake ni sisi. Ndiyo maana kwa kusudi lake la kutuumba, alituumba ili afanye na sisi biashara, sisi tumjazie yeye kile alichokuwa amekusudiwa kukijaza. Lakini kwa mwanadamu huyu, ili aweze kuwa mtaji, atakiwi kuzaa. Yani mimi ni mtu alafu nizae kutoka ndani yangu mimi mtu. Hapana. Mtaji ambaye Mungu ameusimamisha kama mtu ili uweze kuzaa, mimi mtu natakiwa nipungue. Katika biashara inayofanyika, kwanza ili iweze kuzalisha lazima mimi nipungue. Nisipopungua kwa Mungu kuna hasara. Maana mimi ninapoongezeka ndivyo ninavyozuia ufalme usiongezeke. Sasa tukiangalia hayo mahesabu tunaona kwamba Mungu sasa hivi, si tunajua anapata hasara, hilo tunakifahamu kabisa. Sasa hivi Mungu anapata hasara kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika biashara ambayo anaifanya, biashara yake ni wokovu. Injili ni biashara, ni biashara yake Mungu anafanya, ambayo injili ipo kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini hicho kinachozalishwa kina mtaji. Mtaji ni mtu. Kwa hiyo yule mtu ambaye ndio mtaji, yeye ndio anayetakiwa apungue sasa, asiongeze. Sio kwamba mimi kile nilichonacho, kwa mfano Bwana amenikuta, sema mimi labda ni 20,000. 20,000 manake ni nini? Manake ama sema mimi ni milioni 2 sasa ndio mtaji. Zile milioni 2 ukizihesabu, hakuna milioni 2 iliyoko peke yake. Utakuta kuna makaratasi, yani notes ziko kama Pesa ndio tunahesabu mpaka inafika milioni 2. Kwa hiyo ile hela hata kama itakuwa ni noti moja tu, tuseme labda mtaji ni 10,000, lakini mpaka inafika 10,000 kuna 1,000, kuna 2,000, kuna 3,000, mpaka inafika ile 10,000. Sasa mahesabu yake ni kwamba noti hii ambaye mimi ndio Helena, ambaye ndio shilingi 10,000 mathalan, ama ndio sijui milioni 2, milioni 200, milioni ngapi, ni shilingi 10,000, noti moja ya 10,000. Noti hiyo kwa Mungu haiwezi kuzalisha, lazima kila shilingi iliyo count, iliyo hesabu hiyo noti mpaka ikahesabika 10,000 iondoke hapo, idondoke, iachie. Na ikishaondoka yeye ndio sasa anaanza kupokea kuzalishiwa kupitia nafsi iliyo tupu na iliyo haina kitu. Kwa hiyo mahesabu yake tunasema yanarudi reverse, mahesabu yake hayaendi mbele. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu Mungu anaponikuta mimi, tunafahamu kabisa kwamba kusudi lake la kumuumba mwanadamu ilikuwa ni nini. Tumejifunza na tunaendelea kujifunza. Ule ushirika ambaye alikusudia kuwa nao na mwanadamu ndiyo ndani yake kumebeba kusudi lake ambalo lilikuja likaharibiwa. Na lilipoharibiwa, yule aliyeliharibu yeye pia naye ni investor, yeye ni mwekezaji pia. Na alipoharibu aliwekeza ndani ya mtu vitu vyake yeye, na kile alichowekeza ndani ya mtu ndio kiliendelea kumfanya mtu yule awepo kama alivyo. Yaani siku hii ya leo tuseme mimi sasa ndo naokolewa leo, sura niliyokutwa nayo na Mungu ni uwekezaji wa shetani aliyowekeza ndani yangu, ndio hivyo nilivyo Mungu. Kwa hiyo kile ambacho kilionekana ndani yangu ama jinsi nilivyoonekana na Mungu hadi nikaonekana kwamba natakiwa kuongozwa sala ya toba, ama mimi nikaona kwamba natakiwa kuongozwa sala ya toba, hizo ndio investment ambazo shetani aliwekeza ndani yangu. Sasa investment aliyowekeza shetani sio moja wala sio mbili, ziko maina aina aina aina. Na ndio maana unakuta kwamba mtu ana hiki, ana kile, ana kile, ana kile. Mtu mmoja ana vitu vingi. Hizo zote ni vitu ambavyo vilikuwa vinaweka faida kwa mtu. Mahesabu ya investment za shetani ni ya kuongezeka, yamefanana na ya kibinadamu. Ndio maana mfumo wa investment wa kibinadamu ni pesa iliyoko iongezeke, kwa sababu ndio mfumo. Lakini kwa Mungu, tukija kwenye, nitoe mfano wa kutoa, labda unatakiwa kutoa. Kwa Mungu unatakiwa kile ulichonacho kisiwe chako, kiwe chake, ndipo wewe uweze kuzalisha kupitia hicho ambacho ni cha kwake sasa. Lakini ni cha kwako, kilikuwa chako, lakini sio cha kwako, ni cha kwake. Kwa hiyo yani wewe lazima kile ulichonacho kisiwe chako. Mahesabu ya shetani ni hapana. Mahesabu ya shetani yeye anajaza kwako ili kupitia ujazo ulioko ndani yako ndio yeye anatumia hivyo sasa, ili kukufanya wewe uendelee kuwa mbaya, ndio aendelee kukushikilia, uendelee kushindikana, uendelee kwenda mbali na Mungu. Kwa hiyo anaendelea kutumia, manake kupitia kilichoko ndani ndio kitaleta mwingine. Kwa mfano, pepo ama roho iliyoko ndani yangu ndio huleta mwenzake, kwa sababu wanaletana kulingana na. Sasa mahesabu hayo ndio hayo ambayo mwanadamu pia anafanya, anapiga mpaka mtu anazalisha kutoka kwenye hela. Sasa sisi tunataka tujifunze habari ya uwekezaji wake Mungu, kwamba kwa nini uwekezaji wa Mungu unaenda reverse, hauendi mbele? Ni kwa nini? Na nitawezaje sasa mimi ndio niweze kuinvest? Sasa unakuta tu watu wengi, watumishi sisi kwa asilimia kubwa tunafeli kwenye kufanya biashara hiyo ya Mungu kwa sababu hatujui mahesabu yake. Mahesabu yake sisi tunataka yaende mbele, lakini ya kwake yarudi nyuma. Kwa hiyo ikifika hapo tunapishana. Tukishapishana na yeye ndio investor, ndio aliyewekeza kwangu, ina maana mimi siwezi kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Na hii ndio ambayo tunaiona nini kinachoendelea katika ulimwengu leo.
ufalme wa Mungu au watu hawaendi huko, kwamba hakuna uzalishaji katika ufalme wa Mungu. Kumbe kuna kitu ambacho mimi nikikifahamu naweza nikazalisha tena sana kwenye ufalme wa Mungu, na nikazalisha kwa urahisi, kwa sababu kitakachonihitaji mimi ni kukaa kwenye ile kanuni yake ya kupungua. Kwamba mimi ninapokuwa ile noti ya 10,000 ndio mtaji ambaye ndio Helena, kila siku ninaporuhusu shilingi yoyote inayoonekana ndani yangu iondoke, ndivyo ambavyo ninavyoendelea kujenga ufalme wa Mungu. Kwa sababu kila kinachoonekana alafu kikaondoka, kuna tofauti itaonekana ndani yangu, na hiyo tofauti itakayoonekana ndani yangu ndiyo itakaoleta sura nyingine ambaye ni tofauti na ile iliyozoeleka ya watu kunijua mimi ni nani. Kwa hiyo siku hiyo wataniona tofauti, kwa sababu kuna kitu kimeondoka. Kisipoondoka haitajalisha hata nikisema nimeokoka, wataniona nimefanana na wao. Kwa hiyo hakutakuwa na tofauti. Na kitendo hicho sasa cha ujazo huo kuwepo ndani yangu ni hasara kwa ufalme wa Mungu. Kwa sababu ni hasara kwa ufalme wa Mungu, ina maana kwamba lazima tumuelewe huyo investor. Yeye ni mwekezaji ambaye amekuja kuwekeza hapa duniani, na sisi ndio mtaji wake. Sisi kama ni mtaji wake, lazima tuelewe kwamba anafanyaje biashara na pesa zake. Sisi ndio pesa. Ana trade vipi na hiyo pesa ili hiyo pesa ikae na adabu. Sikilizeni niwaambie, tukija katika hali ya kawaida, pesa ina masikio, pesa ina ufahamu, pesa inaelewa, pesa inajua, yani inawajua watu. Kwa hiyo sababu ndani ya pesa kuna roho. Sasa roho iliyoko ndani ya pesa ndio ina allocate, ndio inayopeleka hiyo pesa mahali inapotakiwa. Kwa hiyo tunakosa namna gani ya kuweza kuzalisha kwa sababu hatuna jinsi ya kuweza kuzalisha kutokana na sisi tumepishana na yule investor. Kwa hiyo tukipishana na investor, tunafika mahali tunajikuta hatutaki kutumika. Hatutaki kutumika. Ama pesa inafika mahali, sasa nikitoa mfano wa pesa, pesa inafika mahali inakataa, inamkataa mtu. Inapomkataa mtu, ina maana kwamba mtu yule kama alikuwa anafanya kitu hawezi kufanya kwa sababu pesa imekataa. Si pesa ndo mtaji wake, imegoma. Kwa hiyo utaona inaenda inashuka inashuka inashuka, mwisho inaisha. Kwa nini? Kuna mahali nimekiuka, kuna mahali nimeacha kufanya kile ambacho nilikuwa natakiwa kufanya. Kwa hiyo ile roho iliyoko ndani ya pesa ile ndio imekataa. Sio pesa ni makaratasi, lakini nimesema inasikia na inaufahamu kwa sababu kuna roho ndani ya pesa. Ndio maana unakuta kwamba kuna mtu mwingine akipata pesa anashikwa na wazimu. Sio wazimu wa kuokota makaratasi. Anarukwa na akili katika maisha aliyokuwa anaishi, anaanza kuwewesuka, anaanza kuishi, yani anakuwa kama vile amechanganyikiwa. Kinachomchanganya ni ile roho iliyoko ndani ya ile pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukizungumza hivyo, tunazungumza mitaji ambayo inagusu upande wa Mungu na upande wa shetani. Sisi sasa ndio pesa ambayo kama mimi ni pesa, ninahusika upande wa Mungu, ninahusika upande wa shetani. Nilikutwa na Mungu nikiwa kwa shetani, nikaokolewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa matumizi mazuri ya shetani, akinitumia mimi kwa faida yake. Alitrade, alifanya biashara na mimi akatengeneza faida. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba wewe huwezi kujua leo, lakini hiyo siku ikifika ndio utajua ni watu wangapi uliwapeleka jehanamu. Watakuwepo siku hiyo, na wengine watakulaumu siku hiyo. Ni kwamba hakuna jinsi, kwa sababu sasa ishakuwa hivyo, ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo wakati huo unafanya hiyo, ilikuwa ni biashara, wewe ulikuwa ni mtaji, shetani alikuwa na trade kupitia wewe.
Kwa hiyo kupitia vile viwekezo alivyokuwa ameweka ndani yako, ndio yeye aliweza kujenga ufalme wake. Sasa Mungu sisi tena anatutumia tena kama pesa. Tunarudi pale pale kwenye mfano wa pesa. Lakini Mungu kwa mahesabu yake yaliyo tofauti. Mimi kwa mahesabu ya shetani, kwa wingi wa zile roho chafu zilizokuwa ndani yangu, ndizo zilizotumika kwa wingi huo kuendepeleka watu wengi katika ufalme wa shetani na kuangamiza walio wengi. Sasa kwa nini ama tunasema kwa nini hivi? Kwa sababu kwa mfano nitoe mfano, nina roho ya zinaa. Roho ya zinaa niliyo nayo itawagusa watu wengi. Mimi ni mwanamke ama mimi ni mwanamume. Kama mimi ni mwanamume na roho ya zinaa, nitawatumia wanawake wengi kupitia roho hiyo, na nitawapeleka, kama hakutatokea masuala ya kutubu na nini, nitawapeleka jehanamu. Kwa hiyo mimi kwa kile kiwekezo ambacho shetani aliwekeza ndani yangu, nilifanya kwa wingi kwa kutumia hiyo ili kuwafanya watu waweze kuingia na kujazana katika ufalme ule. Lakini kwa Mungu kile ambacho amenikuta nikiwa nacho kinatakiwa kipungue na kuondoka. Kwa hiyo kinapokuwa mimi ninapokuwa